Mimi sipendi kuzeeka. Kuzeeka ndio ile kitu yenye naogopa sana, lakini shinda uzee lazima ikuje, na kuko na kitu ingine yenye huwezi kuipata isipokuwa tu ni uipate na uzee. Unajua kama saa hii mtu akimaliza shule, hasa tuseme umepewa kadigiri kako, ulikuwa unaona wazazi wako wakiwa wajinga sana, unafikiria vyenye hii tu nyumba tuote nitakuja nitupiga mateke nitubomoe na nianze nini na nianze kumpya mpya niwajengee nyumba hapa, watatabua mimi ni nani. Kitambo ujue time vindicates. Sasa umefikishana wapi na kujengea wazazi wako nyumba, na saa hii unaelekea 40. Sasa ukifika 40, kwanza ukiwa mwanaume ndio unarudigi back to factory settings. Unaona mtu akiwa na pesa na hajafika 40. Ah, nani wacha kiherehere. Nani nakwambia aje, tuliza kiherehere. Kama uko 40 na unasemaga uko na tupesa. Yeah? Nani kama hujafika 40. Ehe, huenda ikawa hiyo hiyo tupesa twenye uko nayo. Ehe, kuko na vyenye. Ehe, bado hujatoshana. Hiyo pesa yako ayushua inaweza kulipia mtu school fees. Ehe, na ikue bado itakuwa hapo hiyo pesa after kutoa school fees. Haya, ukifika 40 ndio maybe unafikiria kujenga. Alishua hiyo pesa yako ukajenga choo. Hiyo pesa yako inaweza nini na vyenye tumekuinamishia. Wachana na gari. Ndio utajua kuko na mambo zingine. Kusomesha watoto wamalize shule. Ehe, kujenga nini? Ndio unajua hapo ndipo mwanaume wa makende ya steel anatambulikaga. Saa hii kama uko 35 na unasema uko na pesa, sio pesa uko nayo ni ya kukula, na kama uko na pesa ni green money, sio old money. Tuliza boli na mtu kupashe.